Klabu ya Simba Sports, moja ya vigogo wa soka barani Afrika, imeonyesha dhamira kubwa ya kuimarisha kikosi chake kwa muda mrefu kwa kutuma maombi rasmi kwa Idara ya Uhamiaji ya Tanzania. Tarehe 23 Januari 2025, klabu hiyo kupitia barua iliyosainiwa na mwenyekiti wake Murtaza Mangungu, imeomba wachezaji wao 9 wa kimataifa ambao hawapati nafasi kwenye timu zao za taifa wapewe uraia wa Tanzania. Sababu ya ombi: Simba Sports imeweka wazi kuwa lengo kuu la ombi hilo ni kuimarisha kikosi chao bila kuathiri nafasi za wachezaji wa kigeni zinazotolewa kwa mujibu wa kanuni za ligi. Kwa kuwapatia uraia wachezaji hawa, Simba itaweza kuwajumuisha kikamilifu kwenye mipango yao ya muda mrefu huku wakizingatia sheria za ligi ya ndani na mashindano ya kimataifa. Hatua za kuendelea. Simba Sports imetaka idara ya uhamiaji kutoa ridhaa na miongozo ya hatua za kufuata ili kufanikisha ombi hilo. Hii ni hatua muhimu inayodhihirisha jinsi klabu hiyo inavyopanga kwa umakini katika kuhakikisha wanabaki kuwa timu yenye ushindani mkubwa si tu kwenye ligi kuu ya NBC bali pia kwenye michuano ya CAF. Maoni na matarajio. Hatua hii inakuja wakati Simba Sports inajitahidi kuimarisha nafasi yao kama moja ya timu bora zaidi barani Afrika. Ikiwa ombi lao litakubaliwa, itakuwa hatua kubwa kwa klabu hiyo katika kujenga kikosi thabiti kinachoweza kutoa ushindani wa hali ya juu kwa muda mrefu. Mashabiki wa Simba Sports wanapokea habari hii kwa shauku, wakiwa na matumaini makubwa kuwa wachezaji hawa watasaidia kuleta mafanikio makubwa zaidi kwa timu yao pendwa.
Ahoua yeye atakuwa Msukuma, Mpanzu yeye atakuwa Makonde, Okejepha yeye atakuwa Mchaga, Chamou yeye atakuwa Mkurya, Mavambo yeye atakuwa Mngindo, Ateba yeye atakuwa Msambaa, Che Malone yeye atakuwa Mrangi,